الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في سورة النساء: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Nahnu fi yaumi al-Eid al-Fitri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika siku ya Eid al-Fitri. Hadha al-yawm yusamma huwa yawm al-farahi, ni siku ya furaha. Furaha hizi ni zetu ambao tumefunga saumu, kisha naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala furaha ile ameiridhia, ile furaha tulionayo sisi Mwenyezi Mungu naye ameiridhia. Mpaka hapa tulipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea malaika sisi tuliofunga. Kuna maneno watayazungumza malaika wale, na tangu asubuhi alfajiri wanayazungumza mpaka jioni magharibi watakuwa wanayazungumza. Wanayazungumza kwambia nani? Wanayazungumza kwambia wewe na mimi aliyefunga saumu, ikakubalika kuwa ni saumu. Eidul Fitri lughatan, kilugha, Eid ya Fitri kilugha, al-audu warrujuu, yani kurudi, ni kurudi roho yako, mwili wako na afya yako na mawazo yako kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikumbuka kwa nyuma tangu tarehe 1 mpaka jana ulikuwa umefunga wewe ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu. Sasa ni siku ya makutano, makutano ya wewe na amali yako na Mwenyezi Mungu. Je, ameikubali saumu yangu au saumu yako? Hayo ndio majibu. Afanyaye biashara huwa kila siku, kila dakika atarajia kuwa hii biashara yangu, je, imepata faida au sikupata faida? Na hivyo ndivyo wanadamu wanataka waishi. Ile biashara ufanyayo, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi siwajulishi biashara tunjikum, yenye kuwaokoa nyinyi min adhabin alim, na adhabu yenye kutia utungu, siku la yanfau malun wala banun, siku ambayo haitonufaisha mali ulionayo wala banun, wala vijana ambao umewazaa duniani. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ile siku sote hukimbiana. Mke umpendao utamkimbia kukimbie, mwana umpendao atakukimbia umkimbie, ndugu umpenda nao atakukimbia umkimbie, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu asema illa man ata Allah biqalbin salim, kwa yule ambaye amefika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biqalbin, kwa moyo salim, uliokuwa salama, uliokuwa na amani, moyo ule. Sumia idan litikirarihi Audatihi bilfarahi, imeitwa ni Idi kwa kukaririka kwake, kule kukaririka kwake, kukaririka wa audatihi, na kurudi kwake, bilfarahi, kwa furaha, kula amin, kwa kila mwaka. Alidu yaudu fi kulli amin maratan wahida, idi urudi katika kila mwaka mara moja. Lakin ana wa anta idha rahalta ama idha safarta ila rabbina ama ila rabbika, ukisafiri wewe kwenda kwa Mola wako, lan tauda abada ila qiyami saa, haurudi tena milele mpaka kiyama kisimame. Maisha yako ni yale ya kaburini peke yake, na hapana maisha marefu makubwa yaliyokuwa na ujasiri wa hali ya juu kama maisha ya ndani ya kaburi. Hakuna anayejua mpaka yule aliolala ndani. Ukitaka muulize tu, atakwambia maisha ya kaburini yako namna gani. Ni marefu, hayana mkomo, kwa sababu ukizungumza kiyama twazungumza na midomo tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ya kiyama ni mambo yake, hayatuhusu wewe, hayanihusu mimi, wala hayahusu wale, wala hayahusu malaika, wala hayahusu mtu yoyote, wala kiumbe chochote. Mambo ya kiyama ni marefu, ni mazito. Sasa alio kabrini ujue maisha yake si maisha kama ya duniani, ati wahesabiwa mwaka ndani ya kaburi, ukifika miaka 50 basi, ukifika miaka 40 basi, ukifika miaka 150 basi. La, maisha ya kaburini ni maisha marefu ya hali ya juu, hayana maelezo mafupi. Sasa Idi huja kila mwaka, lakini wewe na mimi ukishaondoka basi yako yameisha, yangu yameisha. Kullama kulla amin bainama alfitru mushtaqun min aliftari, yani ijma'un min aliftari, imeitwa Idi kwa sababu ya mkusanyiko wa iftari. Iftari ni kula, kufungua kwa vile uliofunga, kwa ile saumu uliofunga, ndio ni sunna. Ukitoka nyumbani kwanza ule tende au unywe maji, kwa sababu umefunga. Sasa leo ukitoka nyumbani asubuhi, ni sharti ule tende au unywe maji, ni sunna. Tofauti na Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Hili ukitoka nyumbani ule tende haba moja au maji unywe, ndio uje msikitini. Hiyo ndio sunna yake, ndio ikaitwa watanawulu taami, na kupata chakula baada siyami shahri Ramadhana, baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazuoni wakawita sayyidu shuhuri, bwana wa miezi. Ile miezi yote mitukufu yaitwa ashhuru alhurumi, miezi mitukufu, ile miezi minne. Lakini hunu wa Ramadhani waitwa sayyidu shuhuri, bwana wa miezi. Wayurafu bilidi assaghiri, na lajulikanwa kama idi dogo. Idi kubwa ni Idul Adha, idi la kuchinja. Hii ni idi ya dogo, zamani likiitwa idi la watoto, sababu hata fitri anayeanza kutolewa ni yule kitinda mimba kabisa mwisho, kisha akaja wa pili, akaja watatu, ndo watu wa zamani wakaliita idi la watoto, ni idi dogo. Wayurafu bilidi assaghiri, lajulikanwa kama idi dogo. Idi kubwa ni ile ya kuchinja.
Al-Eidu al-ijtimau al-farahi maa al-khair, Idi ni mkusanyiko wa furaha pamoja na kheri. Tueleza, Idi ni mkusanyiko wa furaha pamoja na kheri. Leo si siku ya kuudhiana. Hata wale mateja pia wao leo wamevaa kanzu. Ukimuuliza mbona fulani kila siku wavuta sigara, wavaa kanzu, wavuta bangi, kwambia leo sivuti bangi kabisa, leo sivai suti na vaa kanzu. Sisi ni waumini. Yaani teja mwenyewe pia akwambia yeye muumini leo. Leo ni siku ya waumini, ni furaha kwa waumini. Hata teja leo ni muumini, kwa leo ni muumini. Mwenye kuvuta bangi leo pia muumini. Mwenye kunusa zile shisha leo pia hanusi shisha leo, hataki tena, atembea na tasbihi yake na kilemba, bokora, kanzu, apiga pasi, apiga tatoyo manukato. Na hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyotufundisha siku ya leo, upige manukato, unukie uzuri, kanzu upige pasi, kofia yako uilainishe mpaka inzi akigusa akufe. Yaani leo ni siku ya kunukia uzuri, kwa sababu leo ni siku ya furaha ya Mwenyezi Mungu sisi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawapa amri malaika wakae milangoni, wakae ndiani, wakae vibarazani. Kuna maneno hutuambia sisi tuliofunga, sisi kumchezo. Malaika pia wakae ndiani, kuna maneno hutuambia sisi tuliofunga. Yule teja pia naye anavaa vizuri, pia malaika mwambie pia umeingia katika wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Yeye yule teja pia leo akioga uzuri janaba lake, akatinga kanzu lake uzuri, akalipaka manukato, akawa msafi tahara, yeye pia yuko ndani ya Idi. Malaika pia nao wakia ndani, wewe pia kama hawa leo. Ona siku kubwa. Sisi kwa mchezo. Leo roho ikikatika yako, uko mahala pazuri leo. Leo roho yako ikitoka leo, na hakika umefunga saumu ikawa kabul, ikakubaliwa, basi leo wewe uko katika hali kubwa, hali mzito, hali ya malaika kufanya kazi ambayo hata haina kupumzika. Wanafanya kazi kubwa leo malaika, kazi ambayo hawapumziki kwa wewe mmoja tu ukifa leo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil farahi, rawahu Ibn Abi Dunya fi kitabi Qada'u al-Hawaiji, fi kitabi Qada'u al-Hawaiji. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu furaha ya siku ya leo. Alopokea hadithi ni Ibn Abi Dunya fi kitabi, katika kitabu chake Qada'ul Hawaiji. Tafsiri yake hicho kitabu ni kusema Qada'ul Hawaiji, kukidhi haja. Kama Mungu anavyokidhi haja zetu leo, anatulipa leo amali zetu tuliofanya saumu na saumu za faradhi tuliofunga leo, tuliofunga kwa tarehe 1 mpaka jana, na swala za tahajjudi na swala za suna kablia na badia na swala za witri. Basi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena fulani, umeona yule fulani leo yeye ni excellent, mumtaz. Malaika wana wivu leo. Malaika hufunga, malaika wafungi, malaika wafungi, malaika hula, malaika pia hawali, malaika hunywa, malaika pia hawanywi, malaika hulala, malaika pia hawalali. So zote zile ambazo malaika wao kwao hazitumiki, sisi hutumia. Sisi hulala, sisi hula, sisi huvaa, sisi huzaana, sisi hufanya kila kitu duniani. Masia pia tumeumbiwa sisi, isipokuwa sasa ni challenge. Challenge gani? Challenge hili nilifanye na muogopa Mungu na silifanye hili sababu limekatazwa. Hili nilifanye, naam, hili limeamrishwa kufanywa, hili nalifanya. Kwa hilo sisi tuko katika daraja kubwa ya ajabu. Sisi tuko katika daraja kubwa ya ajabu.
Sisi ndio viongozi wa duniani, sisi ndio viongozi wa akhera. Sisi ndio tulioumbiwa pepo, sisi ndio tulioumbiwa moto. Hadithi yasema ma min yaumin, hakuna siku yoyote, ma min mu'minin, hakuna muumini yoyote, adkhala sururan, ambaye ametia furaha, fi qalbi sahibihi, katika moyo wa mmoja wake, fi qalbi sahibihi, katika moyo wa mmoja wake, illa khalaqa Allahu, isipokuwa ameumba Mwenyezi Mungu, min dhalika sururi, min dhalika sururi, katika hiyo furaha, malakan, malaika, ameumba malaika, fi dhalika sururi, katika furaha hiyo ambayo utaitia kwa mwendani wako, umpe furaha siku ya leo. Yaabudu llaha wa yumajiduhu, malaika ambaye kazi yake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Hakuna malaika ambaye hamwabudu Mungu. Hiyo ndio kazi ya malaika hiyo. Waonaje Mwenyezi Mungu amkuwekea malaika? Wayuwahiduhu, na kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kazi ya malaika. Basi wavivu sisi. Fa idha sara almu'minu fi lahdihi, akifika muumini ama fa idha sara, akiwa almuminu muumini fi lahdihi, katika mfukofuko wake mwana ndani, ni wakati akiwa yule muumini ashawekwa ndani ya mfukofuko kwenye kaburi. Kuna shak na lahadi, kuna ile ya katikati ile, alafu kuna shak, kuna ile ya kando, alafu kuna ile ya katikati. Ile ni nyumba ya yule maiti, amewekwa pale, ashakuwa pale ndani ya ile mfukofuko. Atahu sururu alladhi, kuletewa ile furaha yake ambayo adkhalahu alayhi, amemtia yule ndugu yake siku ya Idi. Fayaqulu lahu, hunena ile furaha, yani ile furaha, fayaqulu lahu amma taarifuni, hivi wanijua? Ana sururu alladhi, mimi ni ile furaha ambayo uliitumikia, ulimtia fulani, ulimfanyia fulani, ulimfurahisha fulani, yaumu idi kadha, siku ya idi fulani, katika mji fulani, sehemu fulani, nyakati fulani, mwaka fulani, mwezi fulani. Yani zile ile furaha imeletwa kama malaika. Sasa yazungumza wewe ndani ya kaburi, wewe uko peke yako umelala. Sasa ile furaha Mwenyezi Mungu ameigeuza, ameileta kama malaika. Kwa lugha ya Kibara inakuongelesha, kwa lugha ya Kipwani inakuzungumzisha. Anakuongelesha si Kiswahili, kuongelesha ni lugha ya kule Nairobi, ni aje, ni aje jo, kunaendanga aje. Hiyo ni lugha ya kule. Lugha ya kikwetu inakuzungumzisha ile furaha. Mwenyezi Mungu ameigeuza ile furaha, ameifanya ni malaika ya kuzungumzisha. Kwa lugha ya kufahamika kwa duniani kipwani, maanake tumekuwa sasa pia ni babara, inakuongelesha. Kwa lugha nyingine ya Kizungu, he is talking to you, yani inazungumza na wewe. Na lugha zote umeelewa hiyo. Lugha nyingine inagomba na uwe, inagomba, inagomba, yani inazungumza na wewe. Lugha nyingine ya Kichina hiyo, utaelewa haraka tu. Inagomba, kugomba ni kunena, kuzungumza. Lugha nyingine ya Kipokomu ya bula nawe, yani inabula na wewe, inazungumza na wewe, hicho Kipokomu.
Yaani lugha zote nazungumza. Ukiniambia lugha saa hizi zungumza lugha tano ama sita hapa, nitazungumza maana yake nazijua. Kizungu hapa nimezungumza, Kigiriama nishazungumza, Kichoni pia nitavuruga. Kizungu najua kwa kufuru kufuru, alhamdulillah. Kipokomo najua lugha yangu, Kisomali pia najua. Sasa ukinivuruga katika lugha tano sita, hapo toshi. Taqifu almalaikatu, wanasimama malaika fi sabahi yaumi al-Eid alfitri, katika asubuhi wanasimama asubuhi siku ya Idi malaika hao ambaye ni leo, ala abwabi tariqi, katika milango ya ndia, watunadi, na wananadi. Kunadi maanake sauti kubwa, nada fulanu, amenadi fulani. Hata mwadhini yunadi almuadhinu, mwadhini hunadi, mwadhini hutoa sauti kubwa watu wakasikia. Watunadi bitabshiri saimin, hunadi wale malaika kwa bishara waliofunga, kwa bishara waliofunga. Qailatan, wakinena wale malaika kutuambia sisi tuliofunga saumu mpaka tukakoma jana, wale walafi jana wakala. Ndio hivyo hivyo, walafi jana wakafanya nini? Wakala, wakadaisha ati watakuwa wafunga 31. Wewe siku ya kwanza ulifunga kwa madhambi, siku ya kwanza umefunga kwa nini? Ukapata madhambi. Jana pia ukatoa ili ukapata madhambi hivyo hivyo, kwa sababu hakuna mwezi, hakuna mwezi, na mwezi umekubalika kuisha na 30. Kuna miezi miandamo, miezi ni 12, miezi sita miandamo huandama na tisa wa ishirini, 29, sita na sita ingine iliyobakia huandama na 30. Ule mwezi ulioandama na 28 uliona wapi wewe? Hata wa kizungu ule wa 1 2 3 4 5 6 7 mpaka 30 pia haukuwa uko ule bado pia. Sa ajabu wewe umesema siwezi funga kesho, siwezi funga Ijumaa, nitakuwa nimefunga 31. Sasa sharti ya hili ya Idi na saumu ni mwezi kuonekaniwa. Si lazima uone wewe Ustadh Athmani, hapana wewe. Ni mwezi umeonekaniwa. Aloona ameuona, kisha akaita wenzani wake wakashuhudisha watatu wanne, wakauona wote kwa pamoja. Kisha ndio watu watoe Idi. Baada ya kutangaza ile Idi, sharti isifike saa 4, sharti isifike saa 3. Huwezi ona mwezi saa 3, hauwezi ona mwezi saa 3. Mwisho ni saa 1 unusu mpaka saa 2, basi pengine kumechelewa chelewa kidogo mpaka saa 2, hapo ndio mwisho utangazo mwezi. Yule ambaye hakusikia habari ya mwezi siku ya pili akaona tuswali Idi, ya tumeona sisi, umeonekana Malindi, umeonekana Nairobi. Sasa atafungua pale, sababu amepata habari siku ya pili asubuhi, na jana hakupata habari. Lakini kila mahala ukisikia hakuna mwezi, ukipiga simu kuna mawingu. Fa in ghumma alaykum fa akmilu 30 yawma au 30 shahra, riwaya zote zipo. Kukiwa na kiwingu basi kama ni Ramadhani msifunge. Kukiwa na kiwingu kama ni mwezi wa Shawali waingia, msifungue. Ndio sasa tukufungua. Kisha kwamba Mungu ametakabali na mvua ikapiga usiku na asubuhi pia ikanyesha. Alhamdulillah kwamba tumetakabaliwa dua yetu na saumu zetu na tahajudi zetu na sunna zetu takabulia na baadia witri zote kwamba zimekubaliwa, na leo malaika kweli wamesimama kutuambia sisi bushra, furaha kwa tuba ni kwamba mvua imenyesha. Ikiwa mtu amekufa alafu mvua yanyesha sana, yule ni dalili kwamba mwema. Walombeba ni malaika, waliomosha ni malaika, waliomzika ni malaika. Ukizikwa na hawa viumbe wema, wewe ni mwema. Hiyo ndio furaha ya husnul khatima. Hiyo ndio furaha ya nini? Husnul khatima, mwisho mwema. Na Mtume ashasema kwamba uombe mwisho mwema.
Ndio katika dua ya Ratib al-Haddad mwisho mwisho, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu biha husnul khatima inda al-mauti. Umeishi kiufukara, umeishi kiuharibifu, umeishi kiulanisi, umeishi kiujambazi, umeishi si huku shina utu, umeishi kiufidhuli, lakini ile siku ya kufa umekufa mpaka kila mtu asema fulani amekufa. Ah, si kweli. Fulani amekufa, hapana, hajakufa. Mpaka ndiye kamshuhudie fulani, uende pema, fulani umsalimie mamangu huko alipo, mwambie babangu na msalimu. Yani mtu aliyekwambia uende vizuri, fulani ulikuwa kiumbe kizuri, fulani mashallah, fulani uende mahala pazuri, wewe lazima Mungu akupeleke mapeo peponi wewe. Sasa mtoto mdogo alia, fulani amekufa, juzi jana amenipa peremende, jana juzi amenunulia kofia, sijui juzi namuona anasema kuna chakula watoto wake wanachukua viatu yake chakulia baadhi moja ya plastiki ya yebo yebo. Sasa azungumza rohoni, wewe Mwenyezi Mungu akupeleke peponi, wewe umekuwa umelala ni gogo pale, umekuwa maiti. Mtoto mdogo pia akuombea dua, si mchezo dua hiyo baba. Anayekuombea dua ni mtoto mdogo, si teja. Tena uko na mateja pia, fulani akufa, kufa fulani, ah, mashaallah, fulani hakuna kama fulani dunia hii. Unaona, teja pia kuombea dua ni ajabu ilo hiyo hiyo. Teja pia kuombea dua. Nataka tuishi hivyo sisi, nataka tuishi hivyo. Yaani mwezi wa Ramadhani, kaifa baada Ramadhani, ni vipi baada ya Ramadhani? Tuishi namna gani? Tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kupeana, kwa kusaidiana, kwa kutembeleana, yaani kila namna ya kheri ambazo zilikuwa ndani ya Ramadhani basi zidumu, ziendelee mpaka Ramadhani nyingine. Ndio malaika hunadi wakasema, ughdu, raukeni, ya mashara almuslimina, enyi kusanyiko la Waislamu, ila rabbin karimin, kwa Mola mtukufu. Hao ni malaika hao, hayo ni kalamu ya malaika, maneno ya malaika hayo. Yamunu bil khairi aljazil, humimina hupewa khairi nyingi. Lakad amartum, hakika mmeamrishwa nyinyi, biqiyami llaili fi ramadhani au fi ramadhana, kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhani, qiyamu llaili, kisimamo cha usiku. Fakumtum, mkasimama nyinyi, hamkuwa na uzivu, hamkuwa na kuwa kusema ah, amefunga, nimekula, nimeshiba, basi tumbo liko ndi, nasema vipi? Ah, hivyo hivyo na kushiba kwangu, twende twende kazi. Fakumtum, mkasimama nyinyi. Wa amartum bisiyami nahari, mkaamrishwa nyinyi kufunga mtana wa Ramadhani. Fasumtum, mkafunga nyinyi. Wa ata'tum rabbukum, mkamtii Mola wenu kwa hali zote zile, kwa hali ya mwani umemtii Mola wako, kwa hali ya shibe umemtii Mola wako, kwa hali ya kuvaa umemtii Mola wako, kwa hali ya kuwa huna nguo za kuvaa pia hivyo hivyo umemtii Mola wako, kwa hali ya mvua, kwa hali ya jua, kwa hali ya vumbi, kwa hali zote za maradhi. Kuna mtu ana homa ya msukasuka, kwambia mfunga, nifunga, siwezi kulipa. Unaona maneno haya, ana homa tetemeka kweli kweli, tumbo anaharisha, lakini asema ah, bana nitaharisha, alafu inshallah Mungu atalipoza ili tumbo ili nipate kufunga. Yani anapata tabu, lakini afunga hivyo hivyo, si mchezo. Akwambia sitaki kulipa mimi, na kweli kulipa si mchezo, kulipa taka moyo. Fakbidu jawaizakum, tukueni zawadi zenu. Si kwa wao zawadi wanazijua, pokeeni zawadi zenu. Hapana, wao wampata bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu, malaika, kwamba leo mimi nawalipa waja wangu, ninyi pia mshuhudie nawalipa. Sasa hawakushuhudia, tutalipa malipo gani? La, wana ile furaha ya Mwenyezi Mungu walipokea wao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu atulipa sisi, na wao wakaambiwa nao wafurahike na sisi. Ndio tafsiri yake hiyo. Fakbidhu jawaizakum, tukueni, pokeeni zawadi zenu. Yani sisi tupokee zawadi zetu kwa Mwenyezi Mungu, si wao. Ah, wao hawawezi kutulipa sisi. Asaumu li wa ana ajizi bihi, saumu yangu mimi Mwenyezi Mungu na mimi nitailipa saumu, si wao malaika. La, hapa wana musharaka ma rabbihim, wako kushirikiana na Mola wao katika furaha Tufurahikia sisi bwana harusi, kuna wenye kumfurahikia wale marafiki zake, wale majirani, wale wenye kukaa nyuma pale wakashika joho kwa sababu aenda kuoa. Fulani tabia nzuri ukakungua fulani, wakawa wako wanamgadi bwana harusi huyo, bibi harusi ndivyo hivyo, wanamgadi tena, enda pole pole, maanake leo ndo siku yako kubwa, leo siku kubwa kwako wewe. Alafu jikazi ukienda pale, yule mwanamke ukimshika mkono umshike, usije ukatetemeka ukaanguka. Yani wanakupa moyo wale marafiki zako kando. Ndio siku ya leo hii twapelekwa kama mabwana harusi, kwa sababu zetu sisi twapelekwa na malaika kama mabwana harusi leo sisi. Ndio fakbidu jawaizakum, tukueni bebeni zawadi zenu kutoka kwa Mola wenu kwa furaha, maanake mnachokilipwa hakina idadi wala hakina hesabu, hakuna akijuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Leo tukueni zawadi zenu. Angalia furaha, malaika unenwa maneno haya wanena leo hivi hapa. Baada ya sala tu tutapokezwa, baada ya sala tutapokeza sote, kila mtu zawadi yake apokezwa. Wayusamma hadha alyawmu fi samai biyawmi aljazai biyawmi aljaizati, yaitwa siku hii ya leo mbinguni yaitwa biyaumi aljaizati, siku ya malipo. Siku ya leo yaitwa siku ya nini? Siku ya malipo yako wewe na mimi, siku ya malipo yako wewe na mimi. Tukua habari ya uzuri, tumalize aya. Fala warabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe mwenye mtume ni hakimu, fima shajara bainahum, katika yale waliotofautiana. Thumma la yajidu, kisha wapati, fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, tofauti, doa, mimma qadaita, katika ile uliohukumu, wayusallimu taslima, na wanyenyekea kabisa kunyenyekea. Hapa ni kwamba tumetofautiana katika masala ya mwezi, tumetofautiana katika masala ya saumu, kufunga, kutoa idi, swala na mengine yote ya zaka na kila kitu, yani kila jambo la Mwenyezi Mungu sisi tumetofautiana. Basi mtume ni hakimu, mtume ndio hakimu wetu sisi. Hakimu vipi mtume? Shasema sumu liruyatihi, uhakimu kwa hapo, fungeni kwa kuonekana wa mwezi, wa aftiru, na mfungue liruyatihi, kwa huo mwezi kuonekaniwa. Fa in ghumma alaikum, kukiwa na kiwingu, kukiwa kuna kizibo, fa akmilu 30 yauma, kamilisheni siku 30 bila ugomvi, bila makelele, bila matusi, bila kulumbana. Hata yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe Mtume Muhammad ni hakimu, fima shajara bainahum, katika yale waliotofautiana. Sisi tukutofautiana, hakimu wetu ni mtumi, na mtumi ndo hoyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume wa mayantiqu anil hawa, haneni hazungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni wahai apoyao na Mola wake ndo anene. Ndo hata yuhakimuka, mpaka wakufanya wewe ni hakimu uamue katika yale matofautiano yao, fima shajara bainahum, katika yale waliokuwa hawaelewani. Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, tofauti, mimma qadaita, katika lile ulohukumu, usalimu taslima, na wanyenyekee kunyenyekea kabisa kisawasawa, wawe watiifu, wanyenyekee, wawe ni watiifu, wanamtii Mola wao bila ushindani, bila kugombana, bila kutukanana, bila kunyezana, bila kusengenyana. Ndio kaona sisi tulivyoona kuwa kila mahala penye kuandama mwezi au kuandama kuna kiwingu ya nini haya, tufungeni kesho.
Salatu jamia, salatu tarawih, ajrakum Allah. Tumetoa tarawih kama kawaida, tukaswali kama kawaida tarawih kama kawaida, tukaburudika na tarawih mpaka raka 20 zikaisha. Basi mara ikaja habari, chifu kazi amefanya kazi yake ya ukazi mwezi. Ah, mimi zikanipanda hasira, nikaenda hakuna mwezi wa usiku wala mchana wa kirongorongo, tuendelee na saumu kesho. Alhamdulillah. Na kweli kwa sababu siku ikiwa imedhihiri shaka ikaondoka, idha zala alahaja idha zala, wasema ikiondoka ile shaka kila kitu ondoka. Sasa shaka ikaja, hakuna mwezi kabisa, hakuna mwezi kabisa. Kuna kiumbe kingine yuko Nairobi akatoa clip, mwezi hakuna. Mwingine yuko Amu hakuna mwezi. Chifukazi na ule ukazi wake akatangaza mwezi wa kirongorongo wa kwenye dishi na bakuli na kuonekana Ramisi na watu wa Ramisi, yule azungumzaye kama teja, nimeona mwezi sasa hii kama teja kabisa anavyozungumza miskini, kisha hoyo hoyo ati auone mwezi wewe itwaje? Hata jina halijui, jina lake alopata mamake babake pia halifahamu jina. Huyu utakuja kumuuliza mwezi, akwambia nimeona mwezi, jina lake halijui. Waitwa nani? Sijui mimi naitwa Saidi Abdalla. Jina pia alizengea. Sasa jina ukilizengea mwezi utauona? Swali kwako hapo, jina lako ukilizengea mwezi utauona vipi? Hauwezi ona mwezi. Jina wewe ulijui, ulisahau jina, kisha utaona mwezi. Huo ni urongo umeanza mdomoni mpaka ndani ya roho kuna urongo. Ndio kaona akiulizwa sanga mpaka apangiwe saa ngapi mwezi, kwa sababu mtu akiona mwezi ni hivi. Tulipotoka magharibi, tuliposimama pale kwenye kuangalia mwezi, mimi fulani wa fulani nimeuona mwezi, nikamwita fulani akashuhudia, nikamwita na fulani akashuhudia, nikamwita na fulani akashuhudia. Kisha hapo ni saa kadhaa na dakika kadhaa, mahala fulani, sehemu fulani, Bombo, maziwa mawili kwa Bibida Estate, msikitini Arifina, unaeleza mpaka mwisho bila kuulizwa kitu. Ehe, taban hakul makulta, hapo ni haki unaonena, lakini ulize waita nani? Nafikiri Said Abdalla. Kisha hapo ni wapi? Hapo nafikiri Ramisi. Sasa una shaka katika kujibu, hata kotini ukiwa na shaka mwambie hai, police come take this one, this person go in the hell there, mtukweni huyu masala yake yenda segemnege, tukweni haya jela, kwa sababu mwanamke kwanza ni judge, amevaa kitopu yani kiskati namna hii, alafu hapa tumbo liko wazi, alafu hataki kumwangalia kwenye uso pia, atakaangalia chini. Mwanaume mwangalia chini kwa nini? Sasa angalia chini. Sasa ukimwangalia sana, hataki kumwangalia jaji mwanamke, tayari ushajibu vituko vituko, kwambia haya, mtukweni huyu. Ataka namna unavyojibu ujibu ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo malaika wa kaburini walivyo. Marabuka unajibu kabisa, wama imamuka unajibu, wama qiblatuka unajibu, wama ikhwanuka unajibu. Straight forward, wazungu wasema straight forward, unajibu uzuri kwa njia yenye kueleweka, kwa njia yenye kufahamika, kwa njia ambayo si ya ujanja, kwa njia ambayo yani kama kwamba yamemea yale maneno yamemea, unajua kumea, yani yamemea maneno kwenye kifua, si masala ya kubambanya bambanya, masala ya kubunibuni, masala ya kufikiria fikiria. Hata kwenye mtihani kujibu vizuri, yule mwalimu ambaye yule teacher akimaki skuli anamaki kwa kitaka fulani alimzee mashallah, angalia mambo haya. Wewe yani mwalimu amaki huku akifurahi akitekateka mwalimu. Kwa nini? Umejibu zote. Sasa ukope usikope, lakini sasa amekumakia ameona majibu zote. Sasa hapa huulizi kitu majibu hivi. Walimu wanamaki ofisini, in the staff room there inside wanamaki huko, wakikutaja jina huko wanamaki, kisha wewe utaambia wenzako, mimi mtihani huu nimefaulu, mimi nimefaulu mtihani kwa sababu hiki ujibu na ujibu niko na with the confidence, yani na ujibu niko na confidence kwa kizungu, yani waambia wenzako kwa kizungu, na ujibu nikiwa na confidence. Na sisi leo tuko na confidence kuwa somo yetu Mwenyezi Mungu ametakabali. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu.